Eh? Mimi nimekaa na wewe hata hii simu tena, unaona?
Relax. Cheki.
Eh?
I can
Ati for fun. For fun unafanya vitu for fun.
I can explain.
Nini upati? Nini upati kwangu? Nini upati?
I can explain. I can explain.
Eh? Nini upati?
Niweke sauti usikie venye ulikuwa unamwona.
Nini upati?
Au usifanye hivyo aki unaharibu kila kitu.
Mi hata usiongee hapa hivi. Tafadhali usiongee. Eh?
Aki please, aki watch.
For fun ati ulikuwa for fun.
Well, please.
For fun nini?
Please. It was just for fun. It was just
Ah, usiniguze tafadhali. Usiniguze. Sikuwa naweza fikiria hiyo muda wote, hii muda wote tumekaa na wewe ati unanifanyia vitu hizi.
Sasa una kileta. Aki please, Aki usifanye hivyo.
Eh? Unanifanyia vitu kaa hizi hii muda yote.
Cheki, mimi sikuwa.
Wewe hata hakuna kitu tunaweza ongea. Unaona?
Aki please tafadhali usiseme hivyo.
Hakuna, usinishike tafadhali, usinishike.
Aki please no.
Usinishike, mimi nakwambia siwezi.
Stop it.
Na kama unatafuta sasa kichapo, mimi hakuna kitu tunaweza agree nawe.
Aki we please.
Hakuna.
Aki we.
Hebu fanyie Mluya hivi Mluya venye
Hakuna.
Aki please we.
Mm-mm.
So guys, this is Pasta Show. Jaribu kuangalia angalia kama kuna couple na nimeona moja. So acha nijifanye hata niko tu huku. Nikuchill, nimechill. Hii sijakosei ni couple. Excuse, ni ajeni?
Hapo poa kabisa.
Mko poa? Ah, unakaa familia bro.
Okay, hata mimi kama nishai kuona mahali.
She kuona wapi? Ulikuwa jana game ya Arsenal na Man U?
Ah, game niliona.
Uliocha kwa wall, kwa hall.
Eh, tulikuwa kwa hall.
Basi ni kama ni wewe.
Eh, juu hata mimi naona ni kama by then wewe nakujua.
Eh?
Ai, hii sura si mgeni.
Kwani unakanga huko?
Mimi ni msee uka huku, lakini si unajua bado unatembeanga hizi side zingine za juu juu huku.
Mhm. Oh.
Ah,
Eh, na uko na sister mrembo.
huyu si sister.
Eh, huyu ni?
Huyu ni mtu wangu.
Ah, ni mtu wako?
Ah, huyu ni mtu wangu.
Ah, ameweza.
Eh, nampenda. Eh.
Uko na mtu mrembo sana.
Walai. Hata mimi mwenyewe nabambikanga nikiona.
Ulitoa kwa shimo gani hiyo? Pia mimi unipe rada bro. Unajua mandugu ni watu wanasaidiana.
Eh, wazee, hii ni mambo ya God jo. Hii mambo ya God, eh.
Okay.
Eh.
Wazee ni mambo ya God.
Ah, mambo ya God achana na kabisa.
Mungu ndiye aliileta.
Hii ni Mungu aliniletea.
Okay.
Eh.
So, juu naona hata tuna vibe vizuri, nilikuwa naomba tu saidizi yenyu kidogo.
Yeah.
I'm a content creator. Mimi naitwa Thompson. Na dealing na couple content.
Yeah.
Couple content inamaanisha wewe na mtu wako tunaongea kidogo then na wazawadi ka kitu.
Oh.
So hata venye umeniambia ni mtu wako nimefurahia sana kusikia.
Yeah.
Juu nikaona hii zawadi mnaweza enda nayo.
Nice.
Mnaweza enda na hii 30,000.
Hey, 30K. Hey, 30K, yes. Chukua hii that.
Kuna kuanga na ka 30 Kenya tunapeana.
Eh.
But kwa wenye tu wenye ndoa peke yake.
Oh.
Si kwa watu yoyote.
Ah, mimi sasa ni mtu wangu tumekaa naye kwa ndoa sana.
Mmekaa naye kwa ndoa miaka ngapi sahi?
Ah, sasa hii imechukua 3 years. It's almost 3 years and a half.
3 years.
Mm.
Si tunaweza simama pale tuonge kidogo kama hamja mind, si ndio?
Sawa, iko sawa. Ah, haina shida.
Kujeni tuongee hapa. So mmesema 3 years kwa marriage.
Eh, tumekuwa 3 years.
Ah, hiyo 3 years imekuwa aje?
Hii 3 years.
So hata before tuendelee, tuko na kamera.
Yeah.
Unajua lazima niwaambie tu ukweli.
Oh.
Usiniambie huu mbona mnanirekodi. So mkiangalia pale.
Iona.
Oh, hiyo eh, hiyo tu.
Haiko hiyo tuna shida nayo. Unaona sisi tumeshaelewa tu bado.
Wow, mko sawa.
Sisi tuko sawa hata hiyo.
Tuko na tuko bado tuko sasa tuko tushaanza kupanic.
Kama hiyo tuko mzee.
Sasa tutapanic tunakaa tuko tushajitayarisha yani.
Mm.
Okay.
Mm.
So you are okay.
Ya Rocky.
Ya, tuko okay.
So mko sawa tukiwa record.
Ama wewe uko aje?
Mimi niko sawa, mimi sina shida.
Ah, hata mimi niko sawa.
So mko sawa tukiwa record.
Mhm.
Tuko sawa kabisa.
Haya, napenda hii roho. Hii ni mic, sawa?
Yeah. Mm.
Wewe usiseme na kuwekea kombora.
Oh.
Hii ni mic. So nataka tukiongea, kuja usimame tu hapa.
Eh.
Simama hapa hivi. Wewe simama hapa hivi.
Mm.
Hivyo. Mkubwa tukwaje hapo? So, huo jamaa anaturecord.
Mm.
Sawa sawa.
Eh.
But kuna watu wanatuwatch saa hivi venye tunaongea. So kenye tunaulizanga hata sana sana ni mambo na ndoa.
Oh, eh. Yeah.
So umeniambia nyinyi wanandoa.
Sini wanandoa.
Yeah.
Na kama mko kwa ndoa ukweli najua hii mtihani mtapita.
Yeah.
Mhm.
Umekaa kwa ndoa miaka 3, si ndio?
Yeah.
Unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Silas Malenya.
Silas Malenya.
Malenya. Yeah.
Aluya.
Amaluya.
Aha.
Eh. Lakini hii ndio mtaa yangu.
Okay.
Mm.
Kakamega nyumbani ni Kakamega, Busia ama Butere?
Nyumbani ni Kakamega huko.
Kakamega.
Eh.
Ah, I love that. Na wewe unaitwa nani?
Eh.
Mimi naitwa Melissa.
Melissa.
Yeah.
Eh. Pia huko kwao.
Hapana, mimi si mtu wa kwao.
Wewe ni wa wapi?
Mimi ni Mjaka.
Ah, Mjaka wa wapi?
Yeah. Mimi Siaya.
Siaya.
Yeah.
Unajua Kijaluo?
Najua.
Unajua Kijaluo vizuri?
Lakini sijui sana sana mbali sana.
Unajua gani na gani?
Yeah, salamu zingine ndogo ndogo tu hizo.
Songea, songea tu huyu apite. Unajua salama?
Mhm.
Hebu nisalimie na Kijaluo.
Amosi.
Salimia watu pale.
Amosi.
Eh.
So, pia unaweza salimia watu wa nyumbani pale.
Ah, Mbola Muri. Eh.
Wako poa, si ndio?
Yeah.
Ah, I know.
So unataka uambie wa subscribe kwa Pastor Show na lugha ya nyumbani pale tu.
Mayo, mpaka lugha ya nyumbani tena.
Wa subscribe.
Ah, mi niko ready juu ya hiyo nini hiyo eh?
Uko ready? Unajua mother tongue ni kitu lazima tujifunze.
Lakini sasa mimi sijajua mother tongue vizuri.
Haina shida, acha mzee akuongelelee.
Sawa.
Waambie wa subscribe kwa Pastor Show na wa like na wa share hii video.
Sasa eh.
Na we ni Mluya wa kwao na wakusikize.
Sasa niongee na hiyo Kiluya yetu.
Mhm.
No Kiluya ino.
Hasa bandu banje ba Kakamega mbolande isho ilanga Pastor Show. Musubscribe mukhole buli shindu khusa khulumbe nini imbeli Pastor Show khulumbe imbeli. Eh?
Olume mbendi.
Ani khulumbe imbeli ni kumaanisha isonge.
Subscribe.
Isonge.
Isonge.
Eh.
Oh.
Ah, nimependa hiyo.
Eh. Eh.
Sana kukuwa na kabila nyingi you know something shida.
Kwani wewe hujui bado Kiluya na mmekaa miaka 3?
Haya, ni kujifunza najifunza.
Ama bado hajakufunza?
Ah.
Na hiyo unajua anasemanga Wajaluo na Waluo ni mashemeji.
Yeah.
Si ndio?
Ah, hiyo nayo ni ukweli eh.
Yeah.
Hiyo ni mashemeji na tunaelewa watajua hiyo hata mkioana tunaelewa, si ni kweli?
Na hiyo tukiendelea eh.
Mhm.
Miaka 3 kwa ndoa.
Mm.
How was that 3 years, bro?
Ah, sijaona shida kubwa kubwa hiyo, sijaona shida yote
But kuna challenges zilikuwa kidogo, but tulikuwa tuna solve hizo issue.
lakini
Okay.
Yeah, by ourselves, unaona?
Ehe.
Mhm.
So kuna challenges.
Yeah, challenges lazima ziko kwa ndoa. Haiwezi bila challenges.
Okay.
Yeah.
Wow. Challenges, nikisema challenge, kuna watu wanatuwatch pale na pia challenge hawajui ni kama gani. Maybe mtu anafikiria sasa pesa ni challenge.
No, that's not a challenge.
No.
Hiyo si challenge.
That is not a challenge.
Mhm.
Challenge kama gani unaongelelea?
Challenge kama unaweza kuwa kwa relationship mtu singine unaona kama attention hivi, lakini huyu mtu anakupenda vile alikupata, unaona? Yeah. Sasa kila mtu akupea attention, maybe ni hiyo mambo ya kazi ama vitu zingine zinamsumbua. Sasa usioi nini ya mtu hivyo hivyo, si unaona?
Mm.
Mhm.
Okay.
Na hiyo mnafaa muunderstandiane, muungane mkono, msaidiane, unaona? Kama unafanya kazi kidogo, unganisha na ya mzee na mjiendeleshe, hivyo ndio watu hujiendelesha.
Okay.
Mhm.
Unaleta A, mzee analeta B, mnaweka pa.
Leta A, yeye akileta A, mimi nikileta B. Ah, tuna na tatu tunaweza jenga.
Kweli. Kweli.
Hiyo ndio inaitwa
Si ile unategemea mwanaume. Mwanaume pia unajua pia inafikia mahali anachoka. Yeah.
Aha. Hiyo ndio ulikuwa unasema
hiyo ndio inaitwa challenge.
challenge.
Mm. So ni kama tu mimi pia naweza
Hiyo saa ingine sisi madem tunatokanga, you bring tunatumia na yetu tunaweka, but it's not good.
Si mzuri.
At least ingine tunatoa B. Mimi nikitoa, yeye akitoa A, mimi nitoe B. Itatujenga mahali. For example ni kuna watoto, for example.
Okay.
It was school fee, yeah, hivyo hivyo. Life ina go on. Sasa magombano tu.
Hivi na by the So life by the way, tukapata wasichana kama nyinyi hivi wakumi wenye wana reason hivi,
No.
Eh?
wanadhania Kenya tutakuwa wapi?
Haya, tunaweza kuwa mbele.
Real reason I used to make because I used to talk to my husband every.
Eh? Tunaweza kuwa mbele.
Mwambianga ukifanya hii
Mm.
Ehe.
ni mbaya, ukifanya hii ni poa. Lakini kabla msettle down lazima muelewane. Mwambie ukifanya hivi baby, hii si poa. Hii umefanya hii hapana. Hii ufanya hivi. Na akikataa sasa jua tu ya hayuko kanuni yako. Yaani utambadilisha polepole, usikasirike.
How do you know the nikikuuliza swali, how do you know the right man?
Samata tuvumilia. Yeah.
The right man mwenye unaona this guy is venye uliona huyu
The right man. Yeah.
Vincent, ni Vincent Silas, venye uliona Silas is a right man, how do you know?
Silas.
Yana first tukidate, mwanaume mwenye na date unajua huyo mtu ni mzuri. Ni mwanaume mwenye ana rush. Ana ile rush anakuambia sikuji kuja kwangu nitembelee, sijui what what. Unaona? Mambo ya kupush bado anaweka nyuma. Au useme ati kuja anakuongelesha leo mna push leo. That's not relationship. Ile kitu mnaweza kaa like 3 months ama 4 ama to 6 there. Ndio mnaweza push. Unajua sababu mkipush unajua huyu ni mtu wangu.
Really?
Si ile mnakutana leo una push ta, yani something tuseme tu ni prostitution by the way. Ni yenye kitu saizi Gen Z sana practice.
So the right to know
Kuna marriage ile come to stay na kuna ile permanent. Mnaanzanga na come to stay, alafu mnasonga kwa permanent. Yeah.
Kwa hiyo mdomo yako tu nikikuuliza, hii yenyu ni come we stay ama ni official, ni permanent?
Yeah.
Hey.
Okay, for now ni come we stay, but no, tuna plan.
Come we stay. Okay.
Tuna plan tutakuja kuweka permanent.
So bro, bado hatujapeleka dem kwenu nyumbani.
Wewe mambo ya home na tushaenda home.
Ay, home naye tumeenda.
Tumeenda home, tumeona wazazi, you see.
Tumeenda home. Eh, nishamjulisha hadi masista wangu nini.
Yeah. Yeah.
Eh.
Home ni
Na yeye kwao.
Sa
ameshakuja kwetu pia, sasa ni kitu imebakisha tu ni hiyo permanent. Sasa tunabidi tunang'ang'ana 1 2 1 2 hivi.
Kwani what if I ask, what make the marriage to be permanent?
lakini but
To be permanent.
Nini nafanya ndoa sasa tunasema hii ndoa ni permanent? Kama wazazi wanajua.
Oh.
Mimi pande yangu sasa ni venye hadi bado challenge ingine ni venye tumekaa na hiyo muda bado hajapata ball.
Mtu okay.
Eh, sasa bado hiyo kitu.
Yeah, let me correct hapo. Watu hiyo wanakaa mingi baadaye, you see. Wanaweza come after ama baadaye, you see.
Mm.
Kitu yenye tunaangalia hapa, tunaangalia how do you trust me and how do I trust you? Because unaweza kuwa unaniambia I love you na kuna somehow unacheza nje nje bado huja settle, ndio ukisha settle everything gonna be okay. Marriage itakuwa poa, itakuwa unbreakable. You see. Lakini sasa niko na wewe, you want to cheat, you want to cheat.
Lakini mimi
Sasa najua mimi nikijua nita tumekaa sana, you see.
Yeah.
Akicheat ya kwanza, jaribu kumuongelesha. Ukiona tu bado kuna ile tu mashetani ya kucheat. Just chukua tu take a deep breath.
Okay.
Enda upumzike home kidogo. Kama ni mtu anakupenda kweli, he will come.
Okay.
Kama hakupendi, he will not. Hata simu atakupigia. Yeah.
lakini vizuri mi pande yangu nilishaamua, mi nilishakupenda.
Yeah, ukiamua hivyo is good.
Eh, mi nilishaamua. Sasa I'm ready kufanya kila kitu juu yako. Si ati hata ni
But mbona hujaiweka official bado?
official iko.
Official, yani hujaelewa vitu najaribu kukwambia.
Si umesema bado haiko permanent.
Official. Tunataka ikuwe permanent but yani all about wedding I think hizo vitu kidogo kidogo.
Permanent unamaanisha nini? All about
Ni ile wedding tu ndo tunangoja, yeah.
our wedding. But wedding hiyo ni kama dowry. Something like that. Juu huwezi fanya wedding kama hujapeleka dowry.
Na hii tuna pay, lazima tupeleke dowry. Bado dowry ndio kama tunakwambia si
Si ni kweli?
Hiyo nayo ni must.
permanent because hiyo dowry bado
Na hiyo ndio plan yangu sasa kumfanyia.
Sasa nataka apeleke dowry
Ah.
Ah, hiyo ndio my plan.
alafu sasa tu sasa.
But wedding sina mfai kuwa mnaenda kufanya wedding kama mshakulana bro. Unataka kuniambia nyinyi mshakulana mnataka kwenda harusi.
Sasa hii mambo ya saa hii si kama ya kitambo.
Lakini sasa ni world ya Gen Z, si ile world ya kitambo hiyo.
Sasa hii ndio maana tuna unaona.
So naona mtu anaolewa na uko na watoto wakubwa.
Eh,
Something siku hizi vitu pre-wedding is a pre-wedding.
But wafanyi wedding. Pre-wedding, I think what pre-wedding inamaanisha nini? Pre-wedding ni ile
Ni ile mshafanya harusi na mnafanya tena.
exactly.
Yeah.
yeah.
Lakini sasa like something like yeah,
Is it anniversary? Something like that, anniversary. Si ndio?
Kitu kaa hiyo. Mm.
anniversary, yeah.
Pre-wedding ni ile yenye ndio mnafanya ile kale kadogo but mtakuja kufanya ni kama ile sasa sijui kama unajua huu musician anaitwa Priscinda.
Ile sasa. Ai.
Priscinda, yeah, my favorite, I like Priscinda.
Do you uliona nini yenye alienda pale kupelekea bibi yake? Traditional Wedding, si ndio?
Yeah.
Yeah.
But yeye aliunganisha kama traditional wedding, but that is not a wedding.
Sasa hii nini?
Ile ni dowry alipeleka.
Yeah.
Yeah, hiyo nayo.
So ndio inaitwa pre-wedding.
Yeah.
Juu hakuna pale alivishana pete.
Hapana.
Hakuna pete alivishana Pale.
hapo. Ama ukuona.
Sasa
That is a pre-wedding. That is what we call pre-wedding. Sa wedding yenyewe ni ile yenye juu pia alijua hatuwezi fanya wedding na tushakulana tushazadi mtoto.
Inakuwa
Si, hiyo nayo ni ukweli.
Na hii yenyu yenye mnatudanganya.
Okay. Sio wedding ingine.
Unaona? Kitu ni moja. Mtoto ni hatuna.
Yes. Unajua wedding inamaanisha nini?
Eh.
Wedding inamaanisha haujaiona uchi wake, haujui venye anakaa, hajui venye unakaa.
Na nikuulize.
Eh.
She's a virgin, you are a virgin.
Mama yo, sasa siku hizi virgin inatoka wapi?
Lakini Sahi na ni ngumu.
Tusidanganyane naye.
Ai bro.
Ni ngumu bro kupata virgin.
Bro ni ngumu.
Virgin wako.
Ai ngumu.
Hapana, ni ngumu. Ni wako like
Mbona unasema wa virgin wa yuko?
Sijasema wayuko, like sijasema wayuko tile wayuko. Tuseme like 2% ama 20% na virgin. Lakini hao wengine amebakia ruin bana. Ah ah. Tuseme tu ukweli. Nini?
Virgin wako.
Ah, sahi na sahi siwezi kudanganya.
Ndio wako. Tuseme kama unasema virgin, tuseme masista wachache.
Sahi na siwezi kudanganya bro.
Unataka kusema virgin wa yuko Kenya?
Wako yeah, but
Ai, Kenya. Kenya labda
Huyu anasema ati wayuko.
Wako.
Kwani bro umejuaje wayuko?
Wako, yeah, wako.
Ni ile hadi ile design.
Umepitia wenye unapitia upitie huyu unapata si virgin.
Wako maisha amepita pita kila njia.
Ukipitia huyu si virgin.
Hapana.
Ndio maana get. Hivyo ndo unamaanisha.
Sasa pande yangu hapo na hapana.
Unajua huwezi tu mtu hivi useme usi virgin.
Wewe sema hivyo.
Yes.
Si ndio?
Yeah, you must sema uko umepitia.
But Ile tu mambo tunajionea yenyewe. Ah, sioni kama wako.
Do you think hii mambo ya Gen Z venye nimesikia mkisema ati this is a Gen Z, unafikiria ndio inafanya mingi ya vijana zinavunjika? Juu by the way ndoa mingi za vijana sisi huwa hazilast.
Inajua sasa kusema wakanga
Hata ukipata yenyewe vijana kaa sisi tuko kwa ndoa. Manze ni kujituma.
Ni kujituma.
Sasa hii huwezi pata kijana ati kuamua kuoa.
Hata dem akishajua hii.
Juu anaona hiyo ni gharama, unaona?
You give me something, I give you something, I go.
Okay.
Yeah, you know life sasa tuna watu wanaelekea.
You give me something.
Yani, you give me money, I give you what you want, I go.
Eh.
Hakuna kupigana simu tena.
Sasa hii kwa life ya sasa hii na yenyewe ni hard.
Ni hivyo.
Hata si tumejituma bwana. Ai,
Ah, sisi Lazima
Naona nimeng'ang'ana.
Tumejituma.
tung'ang'ana pia.
Hata unataka unifanyie tu favor.
Eh.
Uangalie ile kamera.
Eh.
Ongea na wanaume, vijana Gen Z kama sisi. Wape advice kuhusiana na ndoa. Wache kuogopa majukumu.
Ah,
Usikuwe mtu wa kukimbia, kugonga na kukimbia. Wape advice venye ume experience.
Watu wangu wenyewe mi nimejituma. Hii ndoa sio rahisi. Kosangi changamoto.
Home.
Changamoto. Si ati unaangalia angalia nini unataka vya rahisi. Jitume, fanya shughuli zako za maana. Walai maisha itakuwa mzuri aje. Maisha ni tamu ukiwa kwa ndoa.
What about you?
Mimi
Ukiongea na wasichana hapo nje.
I mean what naweza ambia ladies, kuna good men outside here. Msifikirie all men ni mafisi kama wengine. You see, good men wako wamejificha tu. Lakini ukiamua tu ukae, uolewe tu, utaona maisha mazuri hapa. Maisha mazuri iko hapa. By the way, Akina ndoa, everything is good.
Kwa kina ndoa. Ni kuzuri.
Watu wengi wanasema ndoa ni
Because unajua nini? Acha nikwambie kitu. Sasa hii tukigombana na asubuhi, jioni utarudi utaniita jina mzuri, uniambie hivi, sinajua sasa I'll come back. Naona yenyewe bado Ananipenda juu sasa bado ananiambia sweet sweet ones.
Anakupenda.
Naona. Sasa najua bado ananipenda.
But watu wengi huwa wanasema ndoa ni scam. Is it true?
No, no.
No, it's not true.
According to you.
For me, for me,
Kama ndoa ingekuwa scam, our parents wangekuwa wanakubali mambo ya ndoa, you see. It's not a scam at all.
Ndoa iko.
Ndoa
Ndoa iko na ni kitu yenye Alikutana na gaidi mwenzake.
Venye huyo jamaa alipatana na gaidi. Okay.
Yeah.
So, umenifurahisha, hata sitaki tuendelee kupita hapo. Nataka niwapatie hii pesa. Juu nimefurahia sana advice zenu.
Aya, hata mimi nimefurahia sana.
I hope wamechukua advice yenu.
Yeah.
Advice nayo wachukue.
Si ndio?
Alafu waambie wasichana wadogo waache kupenda pesa. Sasa hivi tunauliwa vibaya.
Kabisa.
We are dying, we are dying. Baada tunakufa tunaona tu torture.
Sasa hivi unajua
Naona sasa imagine mimi nitoke hapa penye nimevaa hivi, si ndio? I go.
Napiga simu tu na mbaba, siseme ah, huyu atanipea do. Nenda nipe pombe, nipe madawa, atakuja atanirecord.
Kweli.
After kunirecord, you know what?
Kimarion.
So unaona utakuja sahi.
Umesema utarekodiwa Kimarion.
Atakurekod, akisha kurekod, sasa unajua akisha kurekod, anataka atumie kila mtu sasa, kila mtu ajue.
Na in case sasa nipatane.
Anakwambia nitumie 5000 immediately, sitatuma video yako. Utatoa 5000 by now with this guy?
Na in case nipatane naye.
So hard.
So unaona sasa itakuwa imetuharibia.
Itakuwa imetuharibia everything, no?
Na venye sisi tumekaa hivi tujakosana.
Hatujakosana sasa hii itakuwa tunakosana.
Tunakosa ile tu kidogo kidogo ya nyumba.
Yeah.
Okay.
Ile ya kukosa kuchelewa kidogo nje.
Hiyo nayo ni kawaida.
Unaona? Ukiona baby amekuja na pesa kidogo, mwambie babe, jua jana kesho Mungu atakubless na pesa mingi. Si ile naambia sasa hii nini umekuja nayo? Umeleta nani mboga? Mboga ni chakula. Kwanza nafanya tunanona. Mimi nimenona mboga.
Okay.
Mboga na mboga na matunda.
Ah, hapa nagaramika bwana, hapa nagaramika.
Napenda hiyo,
Mboga
Hata
napenda hiyo.
na matunda.
kidogo tu yangu.
Actually, ndio maana nimekuambia Kenya kama tunaweza kuwa na wasichana kama huyu wako, basi ekonomi ya Kenya inaweza inuka na tunaweza saidika sana sisi kama wanaume, si ndio? You have a blessed wife.
Kabisa.
Now, nataka niwafanyie kitu. Unajua ndoa mingi huwa zinavunjika.
Yeah.
Ndoa inaletwa kuvunjika juu ya trust issues.
Yeah.
Ushaisikia mtu ako na trust issue, ndoa mingi huwa hizo ndoa huwa hailast.
Yani, mkikuwa pamoja, mnapatanga mtu ametrust mwenzake sana na kuna mwingine anasema ah, ametrust huyu shetani, huyu sasa
Huyu sasa huyu.
Yeah, exactly.
unatrustia nini?
Alafu kuna kitu pia inaitwa kupretend.
Yeah.
Unajua mnaweza kuwa mmetupia story, mnatufurahisha.
Basi.
Na maybe in real life si hivyo venye mnasema venye mko. Si ni confirm tu kama hii kitu mnaniambia hapa ni ukweli.
Sasa unataka kuconfirm aje?
Nataka confirm aje sasa?
Aje.
Unajua saa hii world is technology.
Technology.
Kila kitu saa hii iko online. Si ni ukweli?
Enyewe hiyo nayo ni ukweli.
Nimeona mama na simu hapa. Hii simu sasa nikichukua kama deleting messages, nikitaka kujua nani alianza kukatia mwingine kati yako na yeye, nitajua tu juu nitaangalia messages. Si ni ukweli?
Hiyo nayo ni ukweli.
So message simu ndo tunachukuanga, si tunaangalia tu messages. Hata tuende kwa M-Pesa tunaangalia uko na pesa ngapi.
Oh,
Tunaangalia tu messages. Si tukipata am cheat, mimi sinawapatia 30,000 saa hii.
Ah, hiyo tunachukua.
Yeah, achukue tu tuangalie
Hey,
Si ndio?
tu.
hii dati tunachukua.
Unitolee password. Pewa yako nipatie unitolee password. Unajua kuna wimbo fulani huwa inaimbwa. Hiyo wimbo inanifurahishanga sana. Iliimbwa sijui na wasanii ni wa Kenya, those wajui jina. Nairobi yula nakupea, hii ananipea, akikuletea
Imeimbwa na kina nani nani huyu? Anakula pea.
Ananiletea.
ananiletea, anakula fea, sote tuna share,
Na
Ogopa sana.
ogopa sana na Bien.
Inaimba na kina Bien.
hiyo wimbo manze ina
Bien ni huyu jamaa kiparangoto.
Yeah.
That guy alijaribu kudescribe Nairobi na aliimba wimbo mzuri sana na Nairobi.
Bien na aliimba na wale wenzake.
ndio,
Si ndio?
Yeah. Wale wenzake.
Na hiyo ndio Nairobi.
hiyo nayo ni true.
Maybe akikuletea kuna jamaa anapelekea.
Lakini hii yetu nayo sioni kama inaweza kuwa hivyo.
Sijui kama unanipa. Eh? Uko sure?
Hayo sioni.
Lete simu tuangalie. Leta simu tu tuangalie kama ni ukweli. Nitolee password. Inaitwa Nairobi, good one. Aya, nice. Nianze na nani? Bibi ama mzee?
Ah, mi hata ukianza na yangu mi sina shida.
Acha nianze na yako. Hata naona unapigiwa. Naona unapigiwa hapo.
Sasa
Ama utakata tu utashika baadaye.
hii acha nikate kwanza.
Ama ni dema anakupigia bro.
Hapana. Huyu sio demu.
Lakini nimeona umemsave Brian. Kata tu.
Ah, huyu ako sawa.
Ndio siku hizi pia wana saving jina ya vijana.
Eh, wanasavingi wasichana Brian, si ndio?
Ah, lakini
Yeah.
Umesave bibi yako aje kwa hii simu?
my sweetheart.
Your sweetheart.
Ah.
Namba yako ni 07
07 20 33.
20. Achi hapo. Ni kweli naona amekusave my sweetheart. Naona hii simu kidogo tu inazima. Naona iko 1%.
Hiyo hata ni ile ilikuwa na moto vile.
Wewe unashika hii simu ya bwanako?
Yeah, huwa anashika several times.
Okay.
Yeah.
Unajua mimi simu bibi akisha confirm huwa anashika. Sinanga nayo mambo mingi. Juu obvious najua simu bibi anashika.
Ah, hiyo haina mambo mob.
Huwezi pata mambo mingi.
Si ni kazi tu kuwashughulikia. Mimi ni kumshughulikia tu. Mimi story mingi hapana.
Elizabeth ni nani?
Ah, Elizabeth ni my cousin.
Unamjua?
Yeah, namjua, tushaongea naye several times.
Oh.
Ah.
I thought ni ile kazini ya unajua sasa hivi wa Kenya.
Cousin kila
Ah, achana na hii msema saa hii. Yeah. Huyo ni kuzangu real.
Lakini unajua by the way, si ati niko kuna venye niko, but tunajua kuna Waluhya ni ngumu upate wanakulana na kazini yake.
Ah, hiyo na
Mluhya si rahisi upate.
Ah, ni ngumu.
Mluhya na Mjaluo si rahisi upate.
Ni ngumu.
Jua ni kama dadako.
Lakini ni kama dada.
Hiyo ni huyo na
Hata si kama wanaitanga dada.
huyo ni
Ni dada, sema tu ni dada.
Lakini unajua dunia saa hii
dada.
Sasa
wanakulana vibaya sana.
tunataka dadi sister.
Wanakulana vibaya sana.
Sahi. Sahi naye
Yes, si shetani toka.
Hiyo nayo sijui ilitokea wapi hiyo. Ati kuzo.
Kazini, kila mtu ni kazi. Mtu wa maji ni kazi.
Siku hizi ogopa.
Ukuta umesimama na mtu Ukuta umesimama na mtu wa pikipiki, huyu ni kazi yangu.
Hiyo nayo ni ukweli. Ya, huyu ni kuzo.
Mama yangu.
Sivyo ndo anakuanga. Na hakuna in real life pia anajua hakuna kazi na hapa.
Ananikumbusha ile wimbo, sijui nani anaimbanga wimbo ati kila mtu ni kazi nde.
Yo, anaitwa ni this Luo musician, rest in peace.
Alikufa.
Anaitwa Abeni Jachiga.
Alikufa, alikufanga nini? Ilikuwa 2021.
Alikufa 2020.
Sawa.
Aliimba kila mtu ukipatana na huyu anasema ni kazi.
Kazi nde. Hata bibi bwana yake anasema ni kazi nde.
Ah, si inasemekana hiyo si kitu ya watu mgeni.
Ndio ni kazi nde ni bwana.
Ni ile tu.
Unameza tu watu wanasema wewe takutana baadaye.
Ni ile tu kuaminiana.
Hii simu yako sio ni issue. Very clean.
Ayangu. Mimi ni kazi tu.
Very clean. Niweke tena password.
Mimi yangu haiwezi kuwa na nini. Mimi ni kazi.
Lakini unajua by the way simu bibi ushika. Wewe unashika simu ya bibi yako?
Mimi nami sio rahisi.
Kwa nini? Kwa nini ushiki simu ya bibi yako?
Ila pia naonanga nikishika inaweza kuwa unaweza pata nini, yani kitu nimezoea tu simu yake sasa at least ikuwe yake, yangu ndio yetu.
Utapatwa na heart attack. Utapatwa na pressure. Umesema ukishika utapatwa na pressure.
Labda tu nishike kidogo but saa sio most. Sio most. Juu najua nikishika inaweza kuwa story mingi.
Kazinde. Kazinde. Hey. Kazinde.
Hii 30K lazima tukule hii.
Tunakula 30K, acha tu. Hii 30K lazima tukule hii.
Watu ukula.
Hii hatuachi.
Kazi tutakula hiyo.
Tunasikianga. Sisi ni watu wa mtaa tunasikianga hiyo.
Tunasikianga tu.
Hiyo show yenu.
Nasema hiyo show lazima tutatupata siku moja.
Ah, kuna siku mshaiona
Ai, tushaiona.
Tunaonanga.
Na hujaogopa.
Naogopa mbona?
Uonangi venye watu wanakosana.
Hata kosana.
Ah, sasa sisi sisi nasi hatuwezi.
Wengine tu wenye wanasikiana, sisi hatuwezi.
Hapo utasema hao ni wajinga wenye uko sawa.
Si watu wajinga.
Hao. Hawakuja tuwapea advice yao.
Advice, kuna advice za bure, hatuwalipishi hata.
Ah,
Advice wakujie.
okay.
Hao tunawapea advice. Hata najua hiyo haiwezi patikana na issue.
Hayo ina shida, ina issue.
Penye nampenda haiwezi kuwa na issue. Mimi nakwambia nakupenda. Unaona phone yangu phone yangu iko clear.
Nasi najua hata mimi naona. Naona, imagine. Nataka simu yako ukileta yangu clear.
Nataka iko hivyo. Hii 30K hatuwezi acha.
Hii 30K yeye hatulalishi. Sasa wacha.
Lazima tu boost hii show, hii show.
Kuna message fulani kwa hapa. Nimesearch kwa search bar ya WhatsApp yake, nikaandika alinifuck uchungu. Sawa?
What?
Alinifuck uchungu. Hiyo ni search, nimesearch. Sawa sawa. Kusearch hivyo ikaleta Emma. Are you a lesbian?
No.
Mbona mnaongea na Emma mambo ya kufakiana?
What? Leo muda wote venye no ai. Yeah.
Sikiza venye wanaongea na Emma ni nani?
Like
She's my girlfriend.
Your girlfriend. So your friend.
Yeah.
Sikiza venye wanaongea na Emma. Kuja uone. Emma namwambia, hata ni yeye alimwambia, "Hey Emma, kwani rada ni gani?" Emma akamuuliza, "Kwanza acha mambo ya rada, ulienda?" Akamwambia, "Yeah, nilienda. But the guy imagine hata kunipeleka kwake, alinikulia tu kwa gari. Na imagine alikuwa ananifaa kuchungu hadi nilikuwa naisikizia kama ananiumiza." Emma akamwambia, "But wewe usijali, si uzuri alikulipa." Akamwambia, "Imagine yes alinilipa, but yeye alikuwa ananiambia ati oh, but yeye alikuwa ananiambia that nimpatie dog style. Sawa, nimpatie dog style though, oh, nimpatie dog style then ani add token, but for me sijai fakiwa hiyo style, so that's why nasikia ni kama aliniumiza." Emma akamwambia, "But wewe usijali, utapona tu. Uzuri kulikuwa na maziwa, alikutolea maziwa." Akamwambia, "Yeah, alinitolea maziwa, but next time nataka anipeleke kwake juu the guy yes alikuwa na big dick, but
Oh.
makosa alifanya ni kunikulia kwa gari na kuliwa aje kwa gari ya mashuali." Emma akamwambia, "Acha nikutafutilie mwingine yenye atakukula au yenye mtaenda naye kwa nyumba na ulirecord mkikulana."
Hey.
Huyu akamwambia, "Sijui kama ilichukua, but yeah, I recorded, but sijui, but haikuwa inachukua poa." Emma akamuuliza, "Poa kivipi?" Akamwambia ilikuwa na bla, ina bla bla. Akamwambia, "Hebu nitumie nione."
Hey. Guy. Guy.
Aya.
Guy.
Eva akamwambia, "But hii si mbaya stika." Akamwambia, "Are you sure? Si inaweza kosa client. Si ina blur tuko mwisho mwisho, but huko mwanzo mwanzo naona ikiwa sawa."
Amesema huyo ni friend wake.
Emma yeye akamjibu akamwambia, "Haina shida basi wewe post then utanichapia. Anyway, hii weekend sitaenda because nasikia tumbo uchungu. Acha ni mezemeze. Oh, acha ni mezemeze tu painkiller." Emma akamwambia, "Sawa, haina shida. Ni tumbo tu peke yake." Akamwambia, "Hapana, hadi sinakwambia alinifaa dog style na sijazoea. Nasikia hadi huku nyuma nikiumwa, but we nitakwambia nikiwa sawa."
Hey. Oh. Hey.
Ai, ndio maana kumbe utakaa kulipia simu yako most.
Wait a bit.
Eh?
Are you
Hii vitu zenye naona ni gani?
a slut? Acha niulize hivyo. Are you a slut?
No, I'm not a slut.
And mbona mna post videos wapi ukikulwa? Si ni yeye akikulwa?
Tunakwanga hook up.
Guy.
Sorry?
Hook up, tunakwanga hook up.
Okapia?
Wacha hiyo story, unaona sasa tumeshaharibu kila kitu.
Guy, guy, guy. Hey, bro, hii ndio nasikianga kuna mtu mwenye wa nje tu hata anaweza kuokolea. Kama si wewe kushika hii simu, ningejua huyu mtu ananicheza huyu.
Alafu hata sikuchezwa.
Eh? Hii ni biashara, hii anafanya biashara.
Kwani unauzanga video?
Hii ni biashara
Unauzanga video?
No, it was just fast.
unafanya.
It was really fast.
Mimi nafikiria tunakaa na wewe kumbe unaenda unafanya biashara zingine
Babe, please calm
It was fun.
huko.
down. Ilikuwa just for fun, just for fun.
Eh? Ama hii ni fun.
Hey.
Hii ni for fun hii. Hii.
For fun.
Ati for fun.
I can explain.
For fun aje? Eh? Mimi nimekaa na wewe hata hii simu tena, unaona?
Relax. Take it.
Eh?
I can
Ati for fun. For fun unafanya vitu for fun. Nini upati?
explain.
Nini upati kwangu? Nini upati?
I can explain. I can explain.
Eh? Nini upati?
Sijui niweke sauti usikie venye ulikuwa unamwona.
Nini upati?
Usifanye hivyo aki unaharibu kila kitu please.
Mi hata usiongee hapa hivi. Tafadhali usiongee. Eh?
Aki please, aki washe.
For fun ati ulikuwa for fun.
Well, please, please.
For fun nini?
It was just for fun. It was just
Ah, usiniguze tafadhali. Usiniguze. Sikuwa naweza fikiria hiyo muda yote, hii muda yote tumekaa na wewe ati unanifanyia vitu kaa hizi.
sasa unaona kitu kimeleta. Aki please, aki usifanye hivyo.
Eh? Unanifanyia vitu kaa hizi hii muda yote.
Cheki, mimi sikuwa.
Wewe hata hakuna kitu tunaweza ongea. Unaona?
Aki please tafadhali usiseme hivyo.
Hakuna, usinishike tafadhali, usinishike.
Aki, please, no.
Usinishike mimi, nakwambia siwezi. Na kama unatafuta sasa kichapo, mimi hakuna kitu inaweza agree nawe.
Aki, please.
Hakuna.
Aki we.
Ufanyie Mluya hivi.
Hakuna.
Aki, please, oye, oye, please. Aki,
Hata ufanye nini, ufanye nini, mimi na wewe, mimi na wewe tuoni tukienda mahali popote.
Oye, oye. Aki, oye, please, please, please.
No, piga piga hata ukitaka ufanye nini, lakini mimi zi.
Aki, babe, please, please, tafadhali, please.
Mimi no. No, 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 no.
Uwe bandi anakutafutianga client.
Eh?
Aki, please, wacha
Huyo ndio mtu kumbe unaniambianga ati kazi sijui kwa sister, kwa sister. Huyo ndio sister yako.
Aki, please, wache. Aki, oye, wacha.
Eh? Na yeye ndio Kwa sister.
Yanga anaenda kwa sister.
Kumbe hiyo time nikitoka kazi uje mimi nakujanga sometimes ina malate late hivi. Aliniambia niliona acha niende nishinde kwa sister yangu. Kumbe hiyo ndio vitu unaweza kuwa ulinifanyanga na mimi nakutrust hivyo.
Aki, oye, please. Ilikuwa just a mistake.
Just half nini?
Hapa hivi kumbe mtu anaweza weka hii style kwa gari.
Eh?
Unaona movie kweli kanyaga, wadau kanyaga juu ya gari.
Ya, hiyo-
Roof.
Mimi huwezi, hiyo ni biashara unafanya chote chenye unanisaidia wewe unakujanga na nini kwa nyumba?
Hakuna biashara tunafanyanga hiyo kitu is just the first time, please.
First time nini? Mimi hata uniambie mambo ya first time nini nini, hapana. Hii muda yote mimi nimechukua nimekupeleka wapi kwetu? Eh? Nimekupeleka kwetu, wewe.
Aki, take it, please.
Wewe.
Aki,
Wewe hata hii simu nakupiga nayo. Unaona?
Aki, washe, please.
Yangu umepata shida, si umepata nayo shida.
Aki, please.
Umeipata na kitu, umeipata na issue yote.
Aki, oye, hata
Mimi hapana, mimi siwezi ongea na wewe. Siwezi.
Aki, oye, please.
Mimi sasa kitu yenye nafanya hata hiyo muda yote yenye tumekaa na wewe afadhali.
Please, Aki, please, baby, please, please.
Ah, ah. Sisi sino naachana hivyo.
Aki, oye, please, please, oye, please.
Tunaachana hivyo. Hata penye tulikuwa tunaenda hatuendi, hatuendi.
No.
Nakwambia ukweli hatuendi.
Babe, no, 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 no.
Unaona? Hata penye tulikuwa tunaenda hatuendi, sawa?
Babe, no.
Na nipe mikono mbaya.
Babe, no, no, please.
Usinipe mikono mbaya tafadhali. Sana wewe. Sawa?
No.
Imagine. Wapi, si ndio nasikia hata saa zingine anakujanga ananiambia amechoka. Sasa hiyo ndio kuchoka huko vitu yenye unafanya hiyo.
Please, baby, no, no. Moshe, please.
Ati nimechoka. Sasa mimi na wewe hakuna, tukitoka hapa, tukitoka hapa wewe,
Hapana, please, please, no.
Malizane na
tukitoka hapa wewe chukua vitu za Ah, nakwambia ukweli.
No. Please, Moshe, Aki, oye.
Tukitoka hapa mimi na wewe chukua vitu zako uende. Na nimeenda.
Babe, no, please.
Eh, usinifuate tafadhali.
No.
Usinifuate, usinifuate, rudi huko. Usinifuate. Ukitoka hapa ni wewe uchukue vitu zako. Mimi na wewe. Maisha. Mimi na wewe maisha.
Enda home, enda home, toka hapa. So bad. Director, kata hiyo kitu hata tuongei tena. Siongei tena.